Mnandi JR, shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club. Nandi, kwanza kwema?
Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu anaonijalia pumzi, mwingi wa rehema, niko salama. Kwa sababu kuna wengine wako mahospitali sasa hivi wanapumulia gesi, kuna wengine sasa hivi washatangulia mbele ya haki. Tunaomba Mwenyezi Mungu awarehemu waende sehemu iliyokuwa salama, lakini sisi bado tunapumua, tuna jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bado tunapambania maisha yetu.
Kesho ligi kuu soka Tanzania bara itatamatika msimu wa 2025 2026. Nyama Simba Sports Club watakuwa pale KMC dhidi ya KMC Football Club. Lakini kule Mbweni Young Africans dhidi ya JKT Tanzania. Tuanzie hapo, msimu unatamatika, mtani wako amekupita kwa alama mbili kileleni, hivyo nafasi za juu. Unaiona Simba kuwa bingwa ama unaoshakata tamaa, unampa mtani wako Young Africans?
NBC Premier League tunajua kwamba kesho ndio inatamatika, lakini sisi tunajua NBC Premier League ilitamatika toka tarehe 27.
Itamatika?
Tarehe 27. Ya, kwa tunajua kwamba mchezo wa kesho bodi ya ligi TFF waandae medali mapema za mshindi wa pili, waandae medali za bingwa, waandae kombe, wawapelekee pale Meja Jenerali. Wakawakabidhi kombe lao na uzuri wako jeshini, uzuri atakuwa apigiwe gwaride na wako sehemu sahihi.
Bingwa ni Yanga tena.
Waende pale wakapigiwe gwaride, wakabidhiwe kombe lao, wakajipange na uchaguzi. Maana wakikosa ubingwa, uchaguzi hautofanyika Tanzania. Utasikia Marekani ama Uingereza. Sasa kwa sababu ubingwa uchaguzi utakuwa uende salama, usiwe na vikwazo vikwazo, usiwe na maneno mengi, basi wakawakabidhi ubingwa kesho, ili mradi waende sasa kwenye kinyang'anyiro chao cha kwenda kuteuana na kumrudisha mtu madarakani.
Mbona kama mmekata tamaa vile wana Simba Sports?
Unajua siku zote mbio za riadha huwa hazikimbiwi msituni. Mbio za riadha zinakimbia sehemu iliyokuwa nyeupe na unaona kinachokuwa mbele. Lakini sidhani mbio ya riadha ukaniambia wanakimbia msituni, sio kweli. Majibu tumeshayaona, mpira unaonekana uwanjani, mpira unaonekana chumbani. Mipango ya wenzetu imeshakuwa mikubwa, imeshakuwa ya mkakati. Hivi TRA wako nafasi ya 5. Pamoja hawana kitu chochote cha kupoteza. TRA yale wametoa sare na nyuma mwiko Arusha. Au sio watu wa kucheza mpira ule waliocheza pale KMC. TRA hata on target hawajapiga. Tujiulize wale TRA walikuwa naumwa siku ile? Eti walikuwa na malaria? Au walikuwa naumwa ugonjwa wa degedege? Mtu atakuzuliza mpira hawezi. Ile ni aibu kwenye ligi ya Tanzania.
Mechi si bado moja.
Yaani nisikilize blaza. Mimi sizungumzi propaganda. Mimi ukiniambia black nakwambia black. Ukiniambia hii red siwezi kukwambia white, nitakwambia hii ni red. Mimi nina tofauti na mashabiki wengi unajua. Wewe fuatilia, fanya mahojiano na watu wengi, na tofauti na watu wengi sana. Mimi sijawahi kupepesa macho. Nikikwambia hii bendera ni bendera. Sawa? Lakini sidhani mtu akwambia bendera chuma, mlingoti chuma, kuna bendera ya chuma. Si ushakosa hapo? Hilo bango. Sasa ndio mimi hapa. Mimi sipeperuki, mimi nimestiki pale pale.
Kwa mshakosa ubingwa tayari.
Nisikilize mimi. Yaani swala la Simba kwenda kuwa bingwa siku ya kesho, basi ni kudra za Mwenyezi Mungu.
Swala la Simba
Kwenda kuwa bingwa kwa siku ya kesho ni kudra za Mwenyezi Mungu.
Mbona uamini Mnandi?
Majibu si rahisi.
Unadunda.
Mechi ya Azam ya nyuma mwiko na ndio inaonekana mechi ya kiushindani na mechi ngumu. Kilitokea nini pale nyumbani Zanzibar?
Kapasuka chuma tatu.
Mwamuzi katoka galani kakaa miaka 3. Sawa, kuna mahindi anakaa galani anapigwa na moshi. Alafu unayatoa yale ukayakoboa alafu ndo kayasage. Unajua chakula chake kinakuwaje? Lazima kiwe na rangi. Imekaa sana muda mrefu.
Yesu mmenyanyasa msimu huu kwa bingwa.
Nisikilize brother, mipango mkakati tumeshaiona.
Kwa mlifeli maana yake.
Nani? Sisi hatujafeli.
Mmefeli Simba.
Ila wenzetu kwa sababu wanajua kwamba wao wanajua wapi wapite ili wafanikiwe kuwa mabingwa. Simba huwa wanapita njia iliyonyooka. Na ndio maana Simba huwa inapita njia iliyonyooka. Na ndio ukiuliza mpira wa Tanzania umekuwa nani kaukuza mpira wa Tanzania? Sidhani kama unaweza kataja nyuma mwiko au kaitaja Azam au kaitaja timu nyingine yoyote. Sio hapa bara, hata visiwani. Hakuna timu ambayo utaitaja ambayo itafanana na Simba kwenye mashindano. Iwe ya ndani, iwe ya kimataifa. Nyuma mwiko ukitaka kuwajua wabovu. Swali langu dogo tu. Simba alichukua miaka 4 baki tu baki. Kwenye miaka 4 nyuma mwiko alishika nafasi ya ngapi kwenye ligi? Sasa alikuwa anashika nafasi ya pili. Alishawahi kucheza hata makundi ya nyanya sokoni kwenye Champions League au shirikisho, aliwahi kucheza? Msimu wa mwisho Simba kuwa bingwa 2021. Yanga anaenda mgongoni kwetu. Sawa? Anatolewa hapa na Rivers United, anapigwa chuma moja hapa, anaenda kupigwa chuma moja Nigeria. Manara ndo anahamia upande wake kaenda kurusha ngumi Nigeria. Manara kakaa Simba miaka 7, kasafiri na Simba nchi zote, hajawahi kurusha ngumi. Lakini Manara kwa mara ya kwanza kaenda kurusha ngumi Nigeria. Unajua sababu? Unajua sababu ya Manara kurusha ngumi Nigeria? Kwamba wale sio watu wa mpira, walikuwa wanataka kulazimisha matokeo. Umetufunga nyumbani na wewe tukufunge kwako. Unamfunga kwako, kuna habari ya kitambaa cheupe. Kule hakuna kitambaa cheupe, mpira unapigwa uwanjani.
Nani kwa ushakubali si Yanga bingwa?
Sijui umenielewa takwimu niliyokupa.
Ndio, ushakubali Yanga.
Misimu minne ya Simba, nisikilize. Misimu minne ya Simba, Yanga alikuwa anashika nafasi ya pili. Alishawahi kucheza hata makundi ya klabu bingwa au shirikisho ili tujue timu bora na timu mbovu. Alishawahi kucheza? Hakuwahi, si ndio? Lakini kwenye misimu yake minne nyuma mwiko ana robo ngapi za Champions League? Yes, bingwa. Ana robo ngapi za Champions League? Ambayo unazijua au zijui? Robo najua mimi ni moja tu, ambaye alisema amedhulumiwa na Mamelodi Sundowns pale South Africa. Sawa? Toka hapo kacheza robo gani nyingine ya Champions League? Ile fainali ya shirikisho Ile ni best loser. Ukizungumzia mafanikio wao maanake walirisiti mtihani. Wameshindwa kule kwa wakubwa, wamerudi shirikisho ndio kaenda kucheza fainali. Simba kacheza fainali katika utawala wake, kaanza mwanzo mpaka mwisho. Ile ndio fainali inayomata, ndio fainali ambayo unaweza kuipasa kuimbwa. Tena ilikuwa na kona kona nyingi, kwa sababu makamu mwenyekiti wa CAF yuko pale, ndio timu yake, kalazimisha sisi tukacheze wapi? New Amaan Zanzibar. Ili anajua kwamba kule kuna ndugu zake kule wapo wanapatikana, wanaweza wakamsupport na kila kitu. Na upande wa pili pia walikuwa kipaumbele kwenye kusupport mechi kapigwe kule ili Simba akose ubingwa. Sasa yote tunajua. Sawa? Maana unaona kwamba Simba ilikuwa bora, ndio maana imelazimishwa ichaguliwe uwanja, kati mwenyeji ndio anachagua uwanja. Wewe umeona timu nyingine inaanza kuposti uwanja unaenda kutumika kwenye mechi ya away, akati sio mwenyeji. Umeona wapi? Sasa mbona hatujaposti kwamba uwanja gani unaenda kupigwa pale Morocco? Tuliposti. Ndio ujue kwamba Simba inaogopeka kwenye bara la Afrika.
Wewe umeshakubali.
Wewe umenielewa kwanza, usiniambie habari umenikubali.
Nishakuelewa.
Nisikilize takwimu ninazokupa hapa.
Nishakuelewa.
Nimekupa takwimu za miaka 4 ya Simba. Nyuma mwiko hajawahi kucheza makundi hata ya mafungu ya nyanya sokoni. Je, hiyo timu ilikuwa bora? Si mbovu? Na ilikuwa inashika nafasi ya pili kwenye ligi. Sawa? Lakini kwenye miaka yao minne nyuma mwiko kachukua ubingwa, acha huu wa tano, ana robo moja. Sawa? Misimu miwili mara mbili anaingia makundi. Tena kama mwaka jana kwa na goli moja tu, ambao walisema wenyewe kitambaa cheupe na timu kutoka Algeria. Wameshindwa. Wameondolewa hapa hapa nyumbani na uwanja wa mashabiki wamejaa. Sisi tulikuwa tushafuzu, lakini tulikuwa nafasi ya pili. Tulikuwa tunataka tu tushinde tuongoze kundi. Mtu kala chuma mbili no mashabiki. Mashabiki tulikuwa pale Mwembe Makundi. Pale mtu kala mbili ndani ya kipindi kimoja. Lakini wao wanataka goli moja wamepata, hawakupata. Wametolewa, wamebaki makundi na vipointi vao vinane. Msimu huu tena wamepambana, tunaenda, tunaenda. Wameambulia vipointi vao vile vile vya mwaka jana vinane. Yaani wao kama gurudumu ya gari. Mbio ndefu.
Tuambie huku kwanza kwenye ligi.
Nisikilize.
Hujakubali, hujakubali.
Wewe mbona unanihamisha? Hebu nisikilize. Ili ujue timu bora inapimwa na vigezo gani. Habari ya kukubali nitakuja.
Kwa hiyo Yanga ikichukua ubingwa sio timu bora.
Mipango, si majibu nakupa hapa. Miaka minne robo moja. Hiyo timu sasa walikuwa wanatuita mwaka robo. Watu waite mwaka nani? Mwaka kisima. Sisi mwaka robo, wao mwaka kisima. Miaka minne robo moja Champions League. Wanajivunia finali. Na sisi tumekuja tumefanya comeback, tumelevel scoreboard. Sasa tuna finali hizi mbili.
Kwa hiyo kesho tunakomesha msimu kesho.
Sisi tunaenda kukamilisha ratiba kama wana Simba, tujae kwa wingi uwanjani kwenda kuwa support wachezaji wetu. Tunajipanga kwa mchezo wa finali wa CRDB ambao unapigwa Gombani Pemba.
Kwa hiyo ligi tayari ishaisha.
Ligi nimeshakwambia tuletee medali zetu za mshindi wa pili. Yaani tuletee medali zetu za mshindi wa pili mapema tu.
Mnataka? Kwa nini mshindi wa kwanza usiseme?
Mipango. Mechi ya juzi mtu hata on target hajapiga. Na kati kule mechi ya Arusha muda wote Diarra na save. Ulimwona alisave pale? Pale alikuwa na tiki, sio kusave. Alikuwa na tiki.
Mnataka medali.
Tuletee medali ya mshindi wa pili. Si kuna mtu kashapangiwa kwa bingwa. Sasa tulazimishe ile weje.
Pia unadunda Mnandi.
Mwamuzi alitumia taasisi Zanzibar.
Maneno yako.
Subiri. Mwamuzi katumia taasisi Zanzibar, kafungiwa kuna adhabu. Sawa? Yule yule alitumia mechi yetu Chamazi pale dhidi ya Azam. Kakataa penati ya Libasse, kaenda kutoa penati ile. Wewe unategemea nini hapo? Au unataka niongee nini? Arajiga alifanya nini Chamazi? Libasse kasukumwa, kakatwa, alitaka mpaka atoke damu ndio afunike. Lakini kule mtu kacheza mpira akasema penati hiyo. Kwa sababu watu walikuwa wanakuja, wanamshambulia Diarra. Watu wamebadilisha upepo, watu wanaenda kuchukua chuma tatu safi, wana enjoy. Sasa unategemea kesho kutakuwa na mechi?
Kesho?
Kesho hakuna mechi.
Dhidi ya JKT.
Kwani hiyo mechi ya kesho inaenda na slogan gani? Ili ujue kesho kuna mechi. Unaijua slogan ya kesho, Meja Jenerali?
Kelo Day.
Kwa nini wanaenda na Okello Day kati wajao mabingwa? Mwenye uelewa tu mdogo, sio mpaka uwe na uelewa usomee Cuba. Mwenye uelewa mdogo, kwa nini waende na slogan ya Okello Day?
Wewe umekuuma maana.
Nisikilize brother, hichi ninachokiongea labda ulikuwa unaona mimi mind game. Uhalisia si ndio huo? Mpaka wanaenda na Okello Day maana wana uhakika ubingwa tayari. Au maana yake nini? Mbona msimu uliopita mechi ya mwisho ndio iliamua ubingwa? Hakweli si kweli kama mwaka huu. Mechi la msimu uliopita, kwani ubingwa ulipata mechi ya ngapi?
Msimu uliopita.
Si mechi ya mwisho kombe uwanjani dhidi ya Simba tarehe 25 mwezi wa 6.
Simba na
Kama mwezi huu sio tarehe tu. Sawa? Hii tarehe 30 ile 25, si ndio? Je, walienda na slogan ya mchezaji au kocha? Eti kwenye ule mchezo waliolazimishwa ucheze tarehe unaotaka wao watu wajiuzuru. Walienda na slogan gani?
Unataka kusema kesho kombe litue pale pale?
Wawapelekee kombe lao wakapigwa gwaride jeshini. Wewe umenielewa kwa makini au?
Kesho kombe linazurura na
Kesho sasa kama ni helikopta ianzie pale pale, sio helikopta za jeshi. Pale pale helikopta itue pale.
Isianzie KMC.
Isianzie KMC pale pale na survive kutoka pale ndio KMC. Jamani, kila siku na Simba kila laheri, tukutane kimataifa. Huko ndo tunajuana huko.
Simba anakutazama sasa.
Tukutane kimataifa kule hakuna migomba wala mibuyu huko.
Wewe kesho helikopta ianzie wapi?
Ianzie kule kule Meja Jenerali.
Isamuhyo.
Kitoka kule na kombe lao basi wapite nalo pale kama ilivyopita ile helikopta ya kuonyesha bango la kombe la dunia ya Azam. Basi ndio wafanye vile, wapite pale watuonyeshe ile jagi lao pale. Sisi tulipungia mkono. Nimekwambia hiyo ni kudra ya Mwenyezi Mungu.
Kudra Uamini.
ya Mwenyezi Mungu. Ndio nisikilize, wenyewe wamepost JKT kwenye peji yao leo. Sawa? Watu wakate tiketi kwa wingi, wametengeneza mwamba kavaa gwanda, kuna ile corona ile kuvutia magari tunaipata ile, kafungwa chula ile mdomoni.
Na niliona kombe lile pale anataka kulikamata lakini alipata. Kwa hiyo wanasema mfupa ulioshindwa watu. Sasa ndio tunaenda kumaliza kesho. JKT wenyewe wameposti, lakini ni uongo. Wakati unaongoza ligi umekula 5 tena kwa 0. Ukawa unazurura zurura KMC. Leo una chochote unachotafuta eti ukamfunge nyuma mwiko. Anataka ubingwa. Siala ni.
Wewe Yanga bingwa.
Wewe hiyo ni mbingu na ardhi brother. Sisi wana Simba saizi akili yetu na mawazo yetu yote. Gombani Pemba ndio tunakowaza huko.
CRDB.
Haya mambo mengine sio shida zetu.
Wewe kwenye ubingwa mshajitoa.
Wewe ubingwa tayari washapoa, kapewe kesho. Hizi mechi tatu zote zinachezwa kimkakati.
Lakini nakuuma.
Kuumia lazima niumie.
Yanga anachukua mara 5.
Hiyo mara 5 sio shida zetu kwa sababu sisi wenyewe tushaye kuchukua mara 5. Kutoka mwaka 80 mpaka 85 Simba anachukua ubingwa, nenda kagugo. Sawa? Sio shida zetu hizo.
Mnijipe imani lakini.
Sawa? Kagugo huko 80 mpaka 85 Simba bingwa.
Mnijipe imani msimu huu lakini.
Ubingwa huu wa mipango mipango hauna faida. Ndio maana nimekutolea takwimu. Huu wa mipango mipango hauna faida. Wewe bingwa mara 4. Sawa? Una robo moja. Sasa wewe utaniambia wewe bingwa kibingwa. Hiki kibingwa sio bingwa. Yaani kuna mabingwa afu kuna kibingwa, hiki ni kibingwa. Sawa? Sisi kwenye miaka yetu minne robo mbili, robo ya shirikisho moja. Yaani robo ngapi? Tatu. Lakini tumekuja kwenye miaka yao robo za klabu bingwa mbili. Hatuna robo ya shirikisho. Tuna robo, tuna nusu, tuna fainali.